Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote. Tunajiunganisha na neema yako Mungu wetu siku ya leo. Twanyenyekea mno mbele zako Jehova. Bwana uinuliwe, Bwana utukuke. Ndani ya ibada hii Mungu wetu tunakuinua. Ndani ya ibada hii Baba tunakuabudu. Baba tukisema wewe unastahili, wastahili heshima, wastahili ibada hii. Ibada hii ni yako wewe Bwana. Tunafungua mioyo yetu mbele zako, tunafungua mawazo yetu Baba mbele zako, masikio yetu Baba yako wazi. Roho Mtakatifu wa Mungu ukaguza masikio yetu ili kaweze kusikia Mungu anaponena nasi mchana wa leo. Kajifunue kwetu ewe Baba, kajifunue kwetu siku ya leo kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Roho wa Bwana tunakuhitaji. Roho wa Bwana tunazidi kukaribisha katika nyumba hii ili ukaweze kutuongoza, ili ukaweze kujifunua kwetu. Mioyo yetu inatamani Baba, macho yetu yanatamani kuona utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani kuona matendo yako makuu, maana Mungu wetu umetuahidi Bwana unaenda kutenda mambo makuu, maana Bwana umenena ya kwamba kanisa la mwanzo la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Ndipo Baba tuko mahali hapa, twatamani kuona huo utukufu, twatamani kuona hiyo neema, twatamani kuona hayo matendo ewe Bwana. Ndipo Baba hatujachoka kukuinua, hatujachoka kukuabudu, maana Bwana tunao matarajio. Bado kuna mambo makuu unaenda kutenda, bado kuna mambo ya kipekee Bwana unaenda kutenda. Macho yetu Baba yakashuhudie katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatamalaki, tamalaki ibada hii. Roho Mtakatifu zungumza na mioyo yetu, tufinyange mchana wa leo, tufinyange mchana wa leo, ili Bwana tukafanyike kuwa watu wanaostahili mbele zako. Baba natubu kwa ajili ya kila moja katika ibada hii ya asubuhi ya leo, katika kila njia Baba tumeenda kinyume na mapenzi yako katika kufahamu na bila kufahamu, tunaomba msamaha ewe Bwana. Kuna mambo tumezungumza, kuna mambo tumenena na yakawa chukizo mbele zako, kuna mambo yameingia kwenye mawazo yetu Baba na tukatafakari na yakawa chukizo Baba mbele zako. Tunaomba msamaha mbele zako, tuomba msamaha ewe Bwana. Samehe kuwaza kwetu, samehe maneno yetu na hata matendo yetu katika jina la Yesu Kristo. Father, we love you. We thank you, King of Glory. Jehovah Master, we love you. You are our everlasting Master. We love you, Jesus. We adore your name, oh dear Lord. Bwana, tunakuabudu, tunakuita mchana wa leo, tunakuabudu mchana wa leo. Hatuna mahali pengine pa kujificha ila ni kwako. Baba, ni asante. Thank you, Lord. Father, we thank you. Baba, tunakuinua. Tunaomba Bwana uwepo wako uwe nasi. Tunaomba Bwana hata kwa sababu ya taifa letu. Tunazidi kuinua taifa letu Baba mikononi mwako. Taifa letu la Kenya Baba tunaliweka mikononi mwako, tukiomba amani yako, tukiomba usalama katika taifa letu ewe Jehova. Tunaomba utulivu, tunakataa kila roho za fujo, tunakataa kila roho Mungu wetu za fujo na demonstration katika taifa letu ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukaweze kuwa na utulivu, watu wakafurahie amani, watu wasikae katika hali ya kuhangaishwa, watu wasikae katika hali ya kutatanika ewe Bwana, bali Baba tunaomba kwamba ukaachilia amani, kukae na amani na utulivu katika taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tukizidi kuinua uongozi katika taifa letu Baba, tunaweka uongozi mikononi mwako Bwana. Bwana ukazidi kupeana mwelekeo na mwongozo ulio wa sawa kwa ajili ya taifa letu ewe Baba. Tunakataa hali yote Baba ya kuleta hali ya kuchanganya watu Mungu wetu. Tunaomba Bwana ukaweze kuwa na utulivu, peana mwongozo wako ewe Jehova. Tunaomba Bwana kwa sababu ya kiongozi katika taifa letu ewe Bwana, tunamwombea mheshimiwa rais katika taifa letu ewe Mungu, tunamuinua mbele zako, tunamwombea hekima, tunamwombea maarifa, tunamwombea utulivu, tunamwombea amani, tunamwombea afya njema Bwana kwa kipindi ambapo Baba umemweka, wacha Bwana ukampe mwongozo ili akaongoze taifa hili kama jinsi Bwana upendavyo, kama jinsi Bwana utakavyo, ili Bwana taifa hili kila moja katika taifa letu akaweze kufurahia kuitanishwa na taifa hili ewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuheshimu Bwana, tunanena amani hata katika kaunti yetu. Tunaomba Bwana utulivu na amani.
Katika kaunti hii Bwana, tunakiri ya kwamba na hata mji wa Taveta umebarikiwa na maisha yetu yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Piga Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Father, we bless you. Father, we thank you. Father, we adore you. Asante Mungu wetu. Amen. Hallelujah. Situpungiane mkono. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nione ni wangapi ambao tumebarikiwa mpaka hapo ambapo tumebarikiwa. Hallelujah. Tunakushukuru Mungu. Sema my life. My life will never, ever, ever remain the same again. In Jesus name. In Jesus name. Sema maisha yangu hayatabaki vile tena katika jina la Yesu.
Maisha yangu hayatabaki vile
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi ninainuliwa.
Mimi nimeinuliwa.
Kuna hatua ninaenda na hakuna nguvu na hakuna utawala katika ulimwengu wa giza utakaozuia hatima yangu, utakaozuia ndoto zangu.
Na utawala katika ulimwengu wa giza utakaozuia hatima yangu, utakaozuia ndoto zangu.
Ninatangaza na ninakiri kwa uweza wa Mungu, ndoto zangu katika mwaka huu zitatimia katika jina la Yesu.
Ninatangaza na ninakiri kwa uweza wa Mungu, ndoto zangu katika mwaka huu zitatimia katika jina la Yesu.
Na kila maamuzi nitakaofanya mwaka huu, ninajiunganisha na neno la Mungu ya kwamba mimi nimebarikiwa na kwamba Mungu ana mipango mema juu yangu katika jina la Yesu.
Na kila maamuzi nitakayofanya mwaka huu, najiunganisha na neno la Mungu ya kwamba mimi nimebarikiwa na kwamba Mungu ana mpango mwema
Mimi nimebarikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Basi nikuruhusu tukaweze kuketi. Priest, Mungu awabariki sana. Thank you so much kwa nafasi yenu. Let us appreciate Jericho Wall Breakers. Amen. Tuwapigie makofi wanapoketi. Mungu awabariki sana. Amen. Nashukuru Mungu kwa kutupatia siku hii ya leo. Tulikuwa hapa last Sunday na kwa neema ya Mungu pia tumeweza kuweko tena. Sisi tuko hapa kwa sababu ya Ambassadors of Christ, na ndipo hatuchoki kuja kanisani na tunasikia kuinuliwa tunapokuwa uweponi mwa Mungu. So Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu na nashukuru Mungu kwa wewe kufika. Karibu sana, na hata wale tuko nao kwenye mtandao, Mungu akapate kuwabariki sana. So wale wako kwenye mtandao pia ni vizuri wajua kwamba tuko kwa YouTube, na katika YouTube yetu ni Deliverance Church Taveta, na pia katika Facebook tuko pia Deliverance Church Taveta. So najua kwamba wanaweza wakatutafuta hapo na tukaweza kupatikana. Amen. Hallelujah. So mchana wa leo ningetaka tu kabla tujaenda kusikia neno la Mungu niseme ya kwamba naona sitakuweko kwa ibada ya pili, na hata hii kwa sehemu sitakuwa. Tunaenda kule Kasokoni, kanisa letu la Kasokoni, tunaenda huduma hapo. So pengine ukiona nimechomoka katikati ya ibada, tunaenda huduma pale Kasokoni. Praise the name of the Lord. Amen. Jambo lingine naona ya kwamba katikati ya wiki sitakuwa, tumeitwa na bishop wetu, Bishop Mark, so nitaondoka usiku. So for the whole week tutakuwa kwa kikao kule Ruiru. Possibly God willing tarudi Saturday. So ninaenda na najua kwamba tutakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. So kila kitu kiko sawa na Mungu apate kuwabariki sana. Amen. Hallelujah. So tunataka tuingie katika sehemu ya kulipokea neno la Mungu, na tuko na our brother Baba Keruth ndiye ambaye anaenda kunena nasi katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Siungane pamoja na mimi tunapomlete Baba Ruth katika kwenye haya madhabahu ili akaweza kuzungumza nasi kile Mungu ambapo amempatia katika jina la Yesu. So karibu Baba Ruth. Amen. Baba wetu wa mbinguni, na kushukuru mchana wa leo, nikitamka baraka zako juu ya mtumishi wako anaponena nasi. Bwana, ukamjaza na hekima yako, tia uwezo Baba kwenye kinywa chake, maneno anayoyanena siku ya leo Bwana, inaombea akajawe na neema yako ili kaweze kugusa maisha yetu. Neno lako Baba likatuinue katika viwango vingine. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Karibu sana Baba Ruth.
Bwana asifiwe. Naomba tusalimiane jameni. Asante, asante sana. Nimefurahi sana vile umenisalimia hivyo. Asante baba mchungaji na mama mchungaji kwa wakati huu. Mmenipa kibali kusimama hapa, na pia nashukuru kwa maombi ya kuwa maneno yale nitakayozungumza yawe na neema, na hilo ndio tamanio la moyo wangu, ili mioyo ya watu wanapokuja katika nyumba ya Bwana waweze kufarijika, waweze kuinuliwa, watoke hapa wakiwa wamebarikiwa. Siku ya leo ni siku njema, Mungu amependa tukutane hapa tena. Huwa tunakutana na hatuchoki kukutana katika nyumba ya Bwana. So wewe uliyekuja, asante sana. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye unatufuata katika mtandao wetu wa Facebook na sehemu zile zingine, pia ubarikiwe sana. So tuko hapa tubarikiwe pamoja siku hii ya leo. Na tunaendelea na hii safari na hatuchoki, kwa sababu inatutia nguvu, inatuwezesha tunapoendelea katika maisha haya, tunasimama katika imani. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Yeah, unajua ukiwa katika imani basi unapata mwelekeo wa maisha. Kuna watu wako pale nje wanatamani sana, na wewe umeingia mahali hapa umebarikiwa. Kuna mwingine ametamani aje katika kanisa, ametamani tu, akikuona hivi hata ni kama anakuonea hivyo, anatamani I wish ningekuwa fulani, lakini kwake haijawezekana. Lakini wewe ambaye umekuja hapa umeweza, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, sio kwa sababu eti kuna kitu umetoa cha maana sana. In fact, hata mbele ya Mwenyezi Mungu tunaweza kuwa hatufai, lakini kwa hiyo neema tu Mungu ametuwezesha tukaweze kukutana mahali hapa na tukaendelea kumwabudu. Kwa hivyo mimi nafurahi sana. Naitwa Baba Ruth, naitwa Michael Mutuku majina yangu officially. Nimeoa, niko na mke na niko na watoto na tunaendelea kubarikiwa. Nashukuru Mungu pia kwa sababu ya madhabahu haya yamenilea, yameniinua na yamenifanya niwe vile nilivyo. Kuna malaana watu huzaliwa nao ya ukoo yakiambatana na watu kutoka jamii zile walizotoka. Watu walitambika wakaeka mizimu na mambo mengi sana. Na mara nyingi mambo haya huwa yanafuatilia maisha ya watu. So ukipatana na mtu wa Mungu anakutenganisha na mambo haya na unatembea vizuri chini yake, basi utakuta maisha yako yanabadilika sana. Mimi nataka kusema wazi, kama sio kusimama katika madhabahu haya, sijui hata ningelikuwa wapi. Kwa sababu kuna wazee wa zamani, kuna vitu walikuwa wananena na wanazinenea generation to generation ziendelee kulinda watu wao, na zingine wengine wakafa bila hata hizo vitu kutolewa, zikawa zinafuatilia jamii nyingi, ne? Walioyasema ujui. Na unajua yale madhabahu yalikuwa yanapata nguvu, ni kweli yalikuwa yanawalinda, ni kweli yalikuwa yanawapatia progress, lakini kumbuka ni lazima ile madhabahu yalikuwa yanatambikiwa, kuna vitu vilikuwa vinafanywa. Sasa jamii zilizokuja utakuta ya kwamba yale yalikuwa yanafanywa huko nyuma hayafanyiki tena. So kwa sababu ya mitambiko ambayo haifanyiki, sasa unakuta yale madhabahu yanatesa watu, yanatesa kile kizazi kilivyo. Maana aliondoka yeye ndiye alikuwa anajua, na mambo yaliyozungumza na aliyoyaweka hakuna mwingine ambaye anajua. Sasa mambo kama haya ndio huwa yanatesa watu wengi sana. Lakini ukisimama kwa madhabahu hii, Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Inakutenganisha na kila falme na kila mambo yaliyozungumzwa ya ukoo na kila vitu ziliozindikwa, kila kondoo mweusi aliyechinjwa, kila damu iliyomwagwa na mambo yakazungumzwa na viapo vikafanywa, yanakutenganisha na mambo haya, maana wewe umesimama katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Na unaendelea vizuri na unapata baraka. Praise the Lord. Unapata favor, unapata favor, unapata favor. Hata katika jamii unakuwa wewe ni kioo na Bwana anakuinua. Asubuhi ya leo nataka kuzungumzia, mimi napenda kufundisha sana ninaposimama hapa. Najua katika nyumba ya Bwana tumepewa watu wengi tofauti, kila mtu ako na huduma yake, na kuna kile jambo ambalo Mungu anapenda ulifanye katika nyumba yake. Most of the time nikifika hapa napenda kuweka mafunzo ndani yetu, maana mafunzo ndio yatafanya tuweze kusimama kwa wakati wowote ule.
Kanisa lile limejaa matabirio tu bila mafundisho, watu hubebwa, watu huwa hawana misimamo. Ni kama mtoto ambao mifupa yake iko laini sana, akiguswa tu kidogo ule mfupa unavunjika. Lakini mtu ambaye amesimama katika the teachings of the Lord anakuwa ni mtu mwenye msingi ulio imara. Kwa hivyo nataka kuzungumza kuhusu kanisa lenye afya ama uhai, a very healthy church. Nataka kuzungumza mambo haya. Kuna vipengele kadhaa tutakaweza kuona kuhusu mambo haya. Kwa hivyo hayo ndio mambo tutazungumza, na naamini muda wangu naona uko mzuri sana. So huwa napenda kwa sababu nafundisha niende polepole ili tuweze kuelewa. So huwa sipendi nikimbie sana. So within the agreed time, so naamini ya kwamba nitaweza kumaliza na tutaweza kubarikiwa siku ya leo. So kanisa, tunajua ya kwamba kanisa la Kristo, mahali limezaliwa, na tangu mwanzo, tangu right from the beginning, Mungu alikuwa na kusudi la kuokoa watu wake, watu waweze kumwendea yeye, waweze kumkaribia yeye, waweze kuwa na yeye, na ameomba kwa kusudi ili waweze kumwabudu yeye. Katika Agano la Kale tunaona vile watu wamekuwa wakimwendea Mungu, akatengeneza agano na watu wake pate katika mlima wa Sinai. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri wakavuka bahari ya Shamu, na kusudio la Mungu lilikuwa ni waende wakamwabudu. Musa anaposimama mbele ya Farao anamwambia, Mungu amesema hivi, waachilie watu wangu waende wakaniabudu. Na walipovuka bahari ya Shamu wakafika pale katika agano, mlima wa Sinai, na Mungu akafanya agano na wao ya kwamba nyinyi mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Na katika hali ile Mungu akawapatia sheria, ndio zile ambazo huwa tunazizungumza. Nakumbuka zamani sana tulikuwa tunafundishwa hii katika Sunday school. Wakapewa sheria 10 na Musa, wakamba sheria hizi ndizo mtakazokuwa mnazifuata, maana zitawafanya nyinyi muwe watu wangu, mtakuwa mnafuata hizi na kila mtu atazitii, the 10 Commandments. Lakini tunaelewa ya kwamba baada ya muda mchache sana hawangeweza kuzitii zile sheria. Bwana asifiwe sana. Hata Musa alipokuja akawapata, alipopanda mlimani siku ya 40, anarudi anawapata wamesimamisha Mungu mwingine, na kwa hasira kuu akazivunja. Lakini Mungu akamwambia, nishafanya mapatano na watu hawa, basi lazima utarudi. Akarudi na akachongewa zingine na akawaletea. Lakini katika mwelekeo huo wakawa hawawezi kuwa karibu na Mungu sana, maana zimewashinda. Bwana asifiwe sana. Baadaye Yeremia nabii anatabiri ya kwamba kuna siku ambayo itafika Mungu atafanya agano jipya na watu wake, na sheria zile ambazo Mungu atakazozipatia, atakazozitoa sasa, hazitaandikwa tena katika mawe, the stone tablets, lakini zitaandikwa ndani ya mioyo ya watu. Na sheria hizi kila mtu ataweza kuzisoma ndani ya moyo wake, na hawa watakuwa ni watu wa Mungu. Agano hili linazungumzwa na maneno haya yanatabiriwa na nabii Yeremia. Baada ya muda anaona ya kwamba kuna sehemu, kuna siku zitakazofika zitakuwa namna hiyo, maana watu wameshindwa kusimama katika lile agano lililofanywa pale katika mlima Sinai. Na baada ya miaka mingi sana Yesu Kristo anazaliwa, ambapo sasa hatuandikiwi sheria tena katika yale mawe yaliyoandikwa, lakini sheria zile zinaandikwa ndani ya moyo ya watu, na kila mtu sasa anakuwa anaweza kuwa amepatanishwa na Kristo, anaweza kuwa amepatanishwa na Mungu. Na hapa ndio tunapata sasa kanisa linazaliwa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hapa kanisa sasa limezaliwa, ambapo kila mtu atakuwa ako responsible na lile analolifanya. Zamani ulikuwa unaweza fanya jambo na jamii nzima ikaadhibiwa, kwa sababu hivyo ndio sheria za Musa zilikuwa zinasema. Lakini sasa inafikia wakati ya kwamba everybody would be responsible for his own sin, na kila mtu sasa atakuwa ameingia, amepatanishwa na Mungu, na sheria za Mungu zitaandikwa ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa hilo ndio kanisa ambalo Yeremia alitabiri miaka mingi sana hapo nyuma. Na tunajua ya kwamba Kristo alipokuja na baada ya huduma yake ya kuifanya katika dunia hii, kanisa likazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Kristo likazaliwa. Na lilipozaliwa hili kanisa sasa ndio linapatanisha watu na Mungu, ndio inakuwa link. Hawa ndio wanamfikia Mungu kwa sababu wako pale. Lakini sasa kanisa hili lililozaliwa sasa ni lazima likae katika misingi fulani, ni lazima likae katika mwelekeo fulani. Wewe sasa ama sisi sasa ama mimi sasa. Ndio maana hapa nazungumzia kuhusu kanisa lenye afya. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Pale katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28, Biblia inasema, naweka tu introduction, jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa hiyo ndio point, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo hii kanisa lilinunuliwa kwa damu, so ni kitu cha dhamani sana, maana kuna mtu aligharamika. Kwa hivyo kuna vile linastahili likae. Na ukiangalia that katika kitabu cha Waefeso pale 2 mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo sasa kuna yule is the chief cornerstone. Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Yeye ndiye ametushikilia. Nasi tumejengwa, kanisa limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Na ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale, Wakorintho wa kwanza 3:11, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ashaweka msingi. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa. Yaani Yesu Kristo ameshaweka msingi kuhusu kanisa ambalo itakuwa ni njia ya kumfikia Mungu. Na unajua sasa tunapozungumzia kanisa lenye afya ama lenye uhai, kuna mambo ambayo ni ya msingi sana. So tunaweza sema that a healthy church is the one that is wholly in love with Christ and fully committed to the Great Commission. Yaani ni kanisa ambalo liko na upendo kwa ujumla zaidi na limejikita katika kile tunaita the Great Commission. Na hii tunajua ya kwamba the Great Commission iko pale katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Pale Bible inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. So that is now the church, ambapo upendo wa Kristo umejaa ndani ya watu hawa, na malengo yao makuu ni the Great Commission. Kuna watu huanza makanisa ama huanza dini zao, lakini malengo hayako hapa. Upendo wa Kristo haujajaa pale ndani, na objective zaidi si ya kutimiza kile ambacho Yesu Kristo alichotuahidi tufanye. So kanisa sio alistahili kuwa mahali ambapo members are consumed with their own feelings and preferences. Yaani watu wamejawa mambo yao. Wanapoingia katika nyumba, unajua kidogo mimi nakuwaga administrator. Kwa hivyo wakati nafundisha mambo haya naomba kidogo tu munielewe. Si ni sawa eh? Kidogo tu tuelezane katika hiyo hali ya administration kidogo. Isiwe ni watu ambapo wanapoingia katika nyumba ya Bwana wako na agenda nyingine apart from ile agenda ambayo Mungu ametupatia. Na agenda hiyo ni upendo wa Kristo mwenyewe, na tu iwe ni the Great Commission. So that is a healthy church whereby sisi tumejikita katika upendo wa Kristo na tumejikita katika hali ya kuweza kufikia mataifa yote. Na tukijipima katika vigezo hivi, hapa ninaangalia na ninaona tuko sawa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Basi nitaweza kutaja vipengele kadhaa ambavyo vinahitajika katika a church that is committed to the Great Commission, na mahali ambapo watu hawajabebwa na hisia zao wenyewe na matamanio yao wenyewe, bali matamanio ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kwanza ni kutii, obedience. Obedience. Obedience to the Lord. Na hii ni zaidi ya mipango na mikakati ya kidini. Maana kila dini basi huwa ina mikakati fulani, mipango fulani, lakini kuna utii ambao unahitajika kwa Bwana. Yesu mwenyewe anazungumza katika kitabu cha Luka 6 pale mstari wa 46. Anazungumza na anasema kuanzia 47, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu, maneno yake na kuyatenda, hiyo ndio kutii. Nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba msingi na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliushukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hivyo sasa anazungumza kuhusu utii na anatulinganisha na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya msingi ulio imara. Wakati dhoruba zitakapokuja, wakati mto utakapofurika, wakati mambo yatakayosukasuka, maana mambo haya hutupata, yatapiga nyumba ile, lakini nyumba ile haitaweza kuanguka. Mara nyingi huwa tunapitia dhoruba katika maisha, tunapitia dhoruba katika maisha yetu ya Ukristo, lakini kwa sababu hatujasimamisha msingi wa imani yetu katika kutii, unakuta nyumba ile inapigwa, na imani yetu inapopigwa inaanguka, na tena inaanguka katika kishindo kilicho kikuu mno, mpaka watu wanamaka mji mzima, mpaka watu wanamaka Kenya nzima, kwa sababu Watu hatujajengwa katika utii. Yesu, mamake Yesu anawaambia wakati ule walipokuwa katika ile harusi na divai ilikuwa imetindika, ni katika Yohana 2:5 pale ukisoma, anawaambia atakalowaambia basi fanyeni, maana najua watakapotii yale maneno ya Yesu atakayowaambia basi wataweza kufanikiwa. Kwa hivyo kutii ni zaidi, na walipotii yale maneno aliyosema, basi divai ikapatikana na shida ikaondolewa. Hii tu ni a foreshadow ya yale mambo huwa tunayoyapitia, yaani ya kwamba utakaposimama na kutii neno ama mambo kulingana na vile yalivyo, basi shida yako itaweza kukuondokea. Ukiangalia katika Biblia, kutii ni kama sacrifice. Eliya yuko pale mlimani na amemwambia Ahabu, kimbia maana mvua inakuja, na anapanda mlimani yeye na mjakazi wake, mtumishi wake. Anazungumzia kuhusu kutii. Zama zile basi watu walikuwa wanatembea na watumishi wao, walioitwa na Mungu walikuwa na watumishi wao, na wao ndio walikuwa wamebeba neno la Mwenyezi Mungu, wao ndio walikuwa wamebeba sauti ya Mungu. Anaenda pale anaomba mara ya kwanza, anamwambia mtumishi wake, Biblia sijui kama imemtaja, haijamtaja, nenda uangalie mvua kwa sababu inakuja. Mtumishi wa Mungu anaona mvua, ni Eliya huyu nabii. Huyu ambaye ni mtumishi wake aoni mvua. Anaenda mara ya kwanza, anarudi, anamwambia bwana wangu, hakuna chochote. Nabii wa Mungu anarudi tena katika maombi, anamwambia mara ya pili, nenda uangalie mvua maana ninaiona. Mara saba. Ingelikuwa ni kizazi cha leo, sioni kama ingefikia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. So mara nyingi tunapokuwa katika kanisa, Bwana asifiwe sana, na mimi nataka kuzungumza hii, kuna mambo hatuwezi ona, yataonekana na mtumishi wa Mungu peke yake, yataonekana na nabii wa Mungu aliyewekwa peke yake. Haijalishi wewe ndio wa pili, wa tatu, uko hapo, hauwezi kuyaona wewe hata siku moja. Mara nyingi mtu anaweza kusema maybe mchungaji angefanya hivi. Nataka nikuambie kuna kile ambacho anaona au kioni. Bwana asifiwe sana. Na hicho ni jambo ambalo tunastahili tuheshimu sana. That what a man of God can see that has been placed by God in this altar, not each and every one of us can see. Bwana asifiwe sana. Hiyo sauti ni ya maana sana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, na anatii, yuko pale nyuma yake. Mara ya sita alipoenda mara ya saba ndio akasema nimeona, lakini bwana wewe ni kitu kidogo tu. Yaani imagine bado akamwambia haya sasa hiyo ni mvua inakuja kwa wingi. Bwana asifiwe sana. Sauti ya kutii. Hallelujah. Kanisa nyingi ambazo zina mambo na zina vituko ni watu wamekosa kuwa na utiifu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nyumba nyingi ambazo zinasambaratika na ambazo zina fujo na ambazo hakuna mwelekeo, kunakosekana kuwa na obedience. Praise the Lord. Watoto watakaposimama, mama atakaposema hii leo kutapikwa hii, mtoto anasema hapana mami, leo hakupikwi hii, kutapikwa hile. Baba anaposema tufanye hivi tufanye hivi, na mwingine anasema hivi, basi pale kutakuwa na shida. So a good church, a healthy church is full of obedience. Bwana asifiwe sana. Naomba tumpigie Bwana makofi kwa sababu mimi naona tuko hapa. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka kusema hii. Siku moja mchungaji akasimamisha jiwe pale kwa ile dirisha. Ni hapo hapo. Na akamwagia mafuta tunapoanza hii, wale walikuwa hapa. Si mliona?
Mimi ukweli na kuaga saa ingine niko karibu na mchungaji. Yaani pale. Lakini niliangalia nikasema hii, yaani kwa imani yangu, hey, hapa tunajenga hii, nikawa nimeona blackout. Ndio nataka kukuambia, yaani mimi nimekuja kujifunza mambo mengine ambayo nikaona ai ni sawa, lakini mimi sioni. Naangalia leo hii mahali tumesimama. So ndio nataka niwaambie ya kwamba kile watumishi wa Mungu wanachokiona sio unachokiona. Praise the Lord. Maana yeye ndio huzungumza na Mungu moja kwa moja. Haijalishi hata kama uko hapo. Haijalishi hata kama huwa mnaongea mambo gani. But sasa sisi ambao tuko pale nyuma tukasema amesema hivi, tukatii, si ndio? Tukafuatilia. Na angalia leo hii mahali tumekaa. Praise the Lord. Kwa hivyo ninazungumzia kuhusu obedience, kuhusu church ambayo ina uhai. Na moja ndiyo ni utiifu. Naamani anapokuja mbele ya Elisha, na Elisha alimuonea mbali. Ndio nakwambia watumishi wa Mungu wanaweza, anaona mbali. Alimuona akija kwa mbali. Na alipofika pale hata kutoka nje, akamwambia Gehazi, toka umwambie. Toka umwambie aende akajichovye mara 7 kwa huo mto huko. Sijui huko unaitwa nani. Yule jamaa kwa sababu alikuwa na kiburi cha kutotii, akasikia vibaya. Akasema siendi. Yaani kwa nini asiniambie? Alimwambia aende Jordani, sorry. Na anajua Jordani ni mto mchafu. Sijui una nini. Kiburi. Kuna watu wameisha kwa sababu ya kiburi ndani ya makanisa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Unaambiwa fanya hii, unasema kanisa zimejaa Taveta. Zimejaa. Hata kuna ingine siku hizi imekuja style ya kurudi nyuma nyuma hivi inamkaribia Mungu. And you've been given direction. Kama sio watumishi wake kumzungumzia wakamwambia, Bwana wangu, si na ungeambiwa jambo lingine kuu, si ungelifanya tu. Naona yeye alitarajia amuone nabii mwenyewe, lakini yule, nashukuru wale wa manabii wa zamani walikuwa wajeuri kwa sababu walikuwa wazuri. Akisema sitaonana na huyo mtu, akamwambia huyu jamaa hata ambaye alikuwa hajaokoka vizuri na ndio alikuwa hapo nyuma yake, kwa tu Gehazi, peleka neno. Gehazi akatoka mbio. Huyo Gehazi alikuwa haoni vizuri na alikuwa ndio yuko. Akamwambia umeambiwa na ukajitumbukiza pale mara 7 na utapona. Kiburi kikamjaa. Akasema siendi. Na akaanza kurudi. Maana alitarajia aone nabii amekuja, amejifunga mshipi, amevaa kofia kubwa, amtingishe kidogo, amzunguke mara 7, aruke chini na juu, alafu amponye. Hii ndio shida tuko nayo siku hizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, keti hapo na utii, utaona baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini watumishi wake wakamzungumzia wakamwambia, Bwana, na angekuambia ujikate mguu je pengine ndio upone. Maybe kuna jamaa mwingine alikuwa anafanya kazi na yeye huko, lakini mfanya kazi hapa wanapenda kwenda kwa maombi sana. Haya maombi ya kuombea huko kwa nyumba. Kuna watu mtu anaanzishaga, nafikiri ndio mtu mwingine aliviita vioski. Sasa alikuwa na kioski chake mnabii mwingine. Sasa si ni kioski hiyo, sio wholesale. Sasa unajua kama una kioski chako, si watu wanakuja, mnapanga laini. Sasa huyu jamaa alikuwa anafanya kazi pale, anafanya kazi. Ni hao tu, ni mzazi, ako na matatizo yake, mke wake ameumwa nini, akaenda kwa kioski apate maombi. Sasa yule nabii, sijui nabii kweli, akampa discipline. Unajua kuna wengine wana discipline. Akamwambia haya, nenda ufunge siku 7.
Unajua naye hawezi funga siku 7, mtu wa kawaida. Akafungishwa siku 7 akiomba, na uendelee kuja kila siku. Kila siku unakuja kuwa umefunga pale. Sasa ndio nasema maybe nabii angetokea na mwambie nenda ujikate, nenda ukate mguu wa kushoto utapona. Lingekuwa ni kuwa maybe walimwambia hivyo. Lakini akamwambia ili uliambiwa ni ndogo. Jamaa akaangalia, kiburi kikashuka. Akaenda akajitumbukiza, akajiangalia, akajipata akiwa yuko salama. Bwana asifiwe sana. A healthy church is an obedience church. Praise the Lord. Where people obey the voice of God. Where people obey the servants of God who have been placed in that place. Hiyo ni kanisa ambalo lenye uhai. Hakuna vituko. Hautakuwa unasimama kona ile na unasema Bwana amesema. Na kona ile ingine Bwana amesema. Where is the voice coming? Mimi sijakataa hizo, lakini there must be obedience in the church of God. Hiyo ndio italeta order na watu wataweza kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Hamtasimama mumsimamishe mtumishi wa Mungu mseme sasa tunaona, sasa hapa tunataka hivi. No, that one will not work that way. Because a healthy church, there must be obedience. Two is humility. Humility ni unyenyekevu. And members should be willing to serve the Lord and one another. Sisi tunastahili tuwe tayari kumtumikia Bwana. Sote utajitolea kumtumikia Bwana na pia kutumikiana sisi kwa wengine. Sisi kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 2:3-4 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Yes. Sasa hii tunahesabu hatufanyi kwa sababu tunashindana. Na tena tunaona wenzetu ni bora hata kuliko sisi. Sasa wakati tutakapofikia level hiyo, basi Mungu ana command blessings. Bwana asifiwe sana. Yes. Na mambo haya pia tunayatenda katika hali ya unyenyekevu sana. Hali ya unyenyekevu sana. Tunahesabu kila mtu ni wa maana katika nyumba ya Bwana. Ukisoma, maana huwezi jua kesho ya mtu. Mimi nimedili na watoto miaka mingi na nimejifunza sana kutoka maisha ya watoto wanapowekwa katika mikono yangu. Kwa sababu jambo la kwanza, yule mtu huwezi mjua kesho atakuwa nani. Nimeona watu wamekuwa wakuu sana, wamepitia kwa mikono yangu. So mara nyingi huwa niko very careful wakati nina handle mtoto. Neno lile unalomzungumzia liwe ni la baraka mno. Unaweza umdharaulie mbali leo kwa sababu ni mdogo sana, lakini kesho yake atakuwa mtu mkuu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapotenda jambo lolote lile, hata ndani ya nyumba la Bwana, liwe ni kwa unyenyekevu mkuu sana. Usije ukamdharau mtu yeyote. Usije ukaona kwa sababu kwa mfano mimi nimepewa nafasi fulani naongoza, wale wengine wote hawafai, wale wengine wote naweza tu nikawacommand, wale wengine wote naweza nikawaambia hivi. Hapana, tuwe katika hali hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 11 pale mstari wa kwanza mpaka wa pili, kuna jamaa mmoja aliitwa Yeftha, na alikuwa ni mwana wa kahaba, alizaliwa na kahaba, inasemekana hivyo. Na ndugu zake wale wengine wakamdharaulia mbali, maana alikuwa na historia haikai vizuri sana, na wakamfukuza, wakamwambia ondoka katika nyumba hii yetu, maana hautarithi pamoja na sisi, ondoka uende zako. Na wakamfukuza.
Haijalishi historia ya mtu iko namna gani. Mtu anaweza kuwa amekuja hapa, ametoka tu, hata anaweza kuwa ni hao huwa wanakaa hapa kwa barabara na ameingia kanisani. Anaweza kuwa tu unamjua tu pale mtaani vile alivyo, lakini katika hali ya unyenyekevu tunampokea na anakuwa ni wa muhimu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Yeftha alipoenda, Mungu akambariki akawa ni shujaa, na wale wakapata shida. Walipovamiwa walimwendea, wakatuma wazee wa Gileadi wakamfuata, wakamwambia njoo utusaidie vita hivi, maana wewe unajulikana, wewe ni mkuu na ni hodari katika vita. Kwa hivyo unyenyekevu ukipatikana katika nyumba ya Bwana, hakuna siku watu wa Mungu kanisa litavurugana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nilikuwa naangalia juzi, kuna kanisa ingine, unajua siku hizi tuko kwa mtandao. Sasa ukiongea unaweza kukuta clip imeenda viral. Hiyo ndio hatari ya kuwa na hizi vitu. Haya, nawasalimia. Kule nafikiri ni Nyanza, kanisa lingine la SDA, naamini hawataniona. Jamaa wakaja na mikwaju. Nafikiri mliona hiyo. Jamaa mkwaju wake, mkwaju wake, mkwaju wake. Na siku hiyo nakwambia watu waligongana fimbo, fimbo live church. Wakagongana vibaya sana. Hata sio kama ile ya Yesu alisema. Sio mtu mmoja, sio mchungaji ameamua. Ni washirika. Na kuna wale wakasema si ndio tunaingia, nyinyi wengine mnaenda. Sasa nikaangalia hivi nikajua there's one thing that is lacking in this church, humility, unyenyekevu. Kuna mmoja anataka cheo na kuna mwingine ambaye anataka kuwatoa. Unajua katika kanisa letu la Ukombozi, nataka kuzungumza hii. Nimesema leo tunafanya administration kidogo. That sisi huwa hatufanyi uchaguzi mara nyingi katika uongozi. Mchungaji ndio anakuappoint kufanya jambo fulani. Nimekaa katika church zingine kule nafanya kazi, nikakuta kwamba siku kunatakikana viongozi wa church kunaletwa masanduku ya kura. Yes. Na wale wanataka kupigania viti, Chalo ndio anataka, Brother Stanley ndio anataka, hiyo ni ya utreasurer, na mimi Baba Ruthi nataka ya utreasurer. Tuko watatu. Sanduku la utreasurer linawekwa pale, la chairman linawekwa hapo, kiongozi wa kina mama linawekwa hapo, lingine chairman wa maendeleo Baba Kalebu nawekwa hapo, kuna mwingine anataka. Sasa tunakuwa kuna watu wanne wanne, watano watano, watano watano, tunapigiwa kura. Na washirika nao wanapewa ballot. Wanapewa. Sasa kuna wale wanataka Baba Caleb kwa mfano, kuna wale wanataka mimi. Tunapiga. Lakini Baba Caleb anatoka kuwa mshindi kwa sababu yeye pengine alikuwa amesha mobilize underground. Si lazima zipigwe underground. Amemobilize. Ametembeza. Na hata pengine anaweza kuwa hata ametembeza pesa pia. Si ndio? Kwani siku hizi watu wanapiga kura bure. Sasa yule mtu anapopata ile cheo anakuwa yuko very powerful. Mchungaji hawezi mwambia kitu. Kwani ulinichagua? Kama ni treasurer, treasurer yuko very powerful. Anaweza toa na akalipa hata bila mchungaji kujua. I'm speaking about some parts of the things that I've seen. So mambo haya ndio huwa mara nyingi yanaleta mvurugano. Bwana asifiwe. So nazungumza about humility. And the other part is love, upendo. Biblical love is an act of sacrifice. So upendo. Na upendo ule unazungumzwa katika Biblia, katika kanisa ambalo nazungumzia about kanisa lenye uhai, linastahili kuwa na upendo mno. Na ukisoma katika Yohana wa kwanza pale mstari wa 3:16, Huu upendo ambao nauzungumzia ni ule wa kufikia mahitaji ya watu. Na mimi nashukuru Mungu katika hii church tunafikia mahitaji ya watu. That is the love that is needed in a church. That is health. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, limetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaje ndani yake mtu huyo? Kuna hii mistari ambayo ni ya maana sana katika maisha. Sana, sana. Unasikia 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake mtu huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. So mahitaji, physical needs. Hata huko nje ukikutana na wenye mahitaji, usiwe ule mtu mgumu na imani mbaya ya kusema ya kwamba nikimpatia chochote huyu, hata kama umpi pesa basi mnunulie chakula. Kuna wale wanyanya wa kwetu wa zamani walikuwa na mizimu mibaya. Alikuwa anaweza kuomba pesa, kumbe anataka kupeleka waganga na wachawi. Na ukutana naye anataka tu akuombe, nipatie shilingi 50, nipatie 100. Basi kama una imani za namna hiyo, mnunulie kitu apate. Tukiwa na mmoja wetu hapa mwenye hitaji, tusimame na yeye. Huo ndio upendo ambao tunaulizwa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 pale kuanzia 1 mpaka 3, Yonathani anampenda Daudi sana, ambaye baba yake Sauli alitaka kumuua, na wakapendana sana, roho zao zikaingiana sana, na akamsaidia mara nyingi kumuokoa na mauti ambaye babake alihitaji sana kummaliza. Kwa hivyo nazungumza nikisema watu wa Mungu, huo upendo ni dhabihu, ni sacrifice, na sio wa mdomo tu. Mimi kuna kitu kimeniingia na of late sana, that nikisikia mtu ako katika hali ya kuhitaji ama katika hali ya kukosa, nasikia inaniumiza moyo wangu sana. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine na akawa kidogo salari yake ime delay kwa sababu ya jina kidogo, na moyo wake ukawa umeanguka sana. Sasa nitafanya nini? Oh. Sasa nikamwangalia vile anateseka mpaka nikamwambia hapana, nitakusaidia ndugu yangu, fanya hivi, nenda pale kotini usiwe affidavit mara moja. Alikuwa hata hana shilingi. Nikatoa shilingi 1000 nikampatia, nenda ukasue affidavit, upeleke kitu kwa banki waangalie majina hivyo hivyo hivyo. Na kwa sababu si, yani unasikia mwenzako akiwa chini, unasikia kwamba you are part and parcel of that. Kuna watu ukisikia mwenzako ako katika hali, ukienda kwa duka yake ukiona kidogo inaishaisha, unaanza kufanya mguu hivi. Na hesabu, napiga raundi wiki ingine nipitie pia nione ile ingine nitakuta ameteremsha nitakuwa ameteremsha dirisha. You know, no. I feel for that person. Na nikakuja kugundua ni kwa nini kuna matajiri na maskini katika hii dunia. Kumbe matajiri hawana wivu. Hiyo ndio kitu nimejua.
Huwa wanafurahi mwenzao akipata kabisa. Wanasikia fulani amepata, ni kweli. Fulani, ligi inaongezeka. So huu upendo ni wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ukisikia mwenzako kama ni jambo linamgonga, limemgonga, maana huwa tunapitia mambo, si ni kweli? Unasikia kuugua, unasikia kulia, unasikia kuumia, maana biashara yake imepigika, maana kazi ni kama anakosa, Maana sasa ni kama ametajwa kwa jambo fulani. Sasa wewe hautasimama na kusherehekea jambo lile. Bwana asifiwe sana. Yes, kwa sababu una upendo ndani yake. Sasa this is an aspect of a health church. Hautakuwa wa kwanza kumweka kwa mitandao. Hautakuwa wa kwanza kusema nilijua. Nilikuwa nangojea siku. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine pia, tukawa kuna jamaa mwingine hapa hapa town, tukapita. Siku ile tukipita hivi akaniambia, nini huyu jamaa wiki ijayo atakuwa amefunga hii. And for sure jamaa alikuja akafunga hiyo kiosk. Tunampatia wiki mbili anahama. Nikasikiza hiyo statement. Nikamwangalia, sijui aliona nini. Na mimi nikasema that is a very negative statement. Je, utafurahia mwenzako akiwa anaangamia? Ndugu yako akiwa amepata matatizo? Hapana, tunastahili tuugue. So we are talking of a healthy church. Praise the Lord. Acha nimalize na hii kwa sababu siwezi maliza, niko na nyingi sana. The other one is a servant heart. A servant heart. That is, every church has needs, and when God adds someone to the church, he is fitting them into the body that he knows needs them. Kwa hivyo kanisa lina mahitaji. Unapokuja wewe ulioketi hapo, wewe hujakuja kusikiza neno peke yake na kwenda. No. Mungu amekufit pale mahali ambapo ametaka uwepo. Anapoleta mtu, hata kama ni mgeni wa siku hiyo, amekufiti tu. Hata ile kukaa na kusikiliza, umekuja ili mtu ambaye anasimama hapa anahubiri, wewe uweze kusikiza. That is a need. Never take yourself for granted. Kuna watu wanasema, mimi niko pale sijulikani. I'm telling you, mimi naweza kuwa siwajui. Kwanza mimi nakuwa na shida ya kutojua watu sana. Kukram majina ya watu ni ngumu. Lakini Mungu mwenyewe anakujua wewe that mimi nimemleta fulani akae pale kwa sababu kuna hitaji fulani lake. Wewe ulijui, lakini Mungu amekuweka kwa sababu. So tumika katika lile jambo ambalo Mungu amekuweka. Na kila mtu katika dunia hii amepewa kipawa, ako na gift fulani. Inaweza kuwa hata ni ya kupatia watu direction. Unajua kuna mtu fulani ukimuuliza kuna mahali panaitwa aje? Panaitwa Divine. Mimi tu umeniuliza. Kwa mfano, kwa tutumie hii. Kuna kanisa linaitwa Glorious. Liko upande gani? Jamaa anakuchanganya, unachanganyikiwa kabisa. Maana hata hana kipawa cha kupeana direction. Lakini mwingine nini unamuuliza, unamwambia nyosha moja kwa moja, ukifika police station turn right, ukienda hivi piga macho yako kwa upande huu tu peke yake, hapo hapo utaona mara moja point 3 nini unafika. So hiyo ni kipawa tu mtu amempatia mtu, Mungu amempatia kitu ambacho ni very simple. Kuna mtu hapa siku moja atakuelekeza na upotee kabisa. So nasema I'm trying to bring that point that Kila mtu ana jambo muhimu sana katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine tu hata kupanga kiti, kuiweka tu, kuisongeza ikae vizuri. It's something very important. Kwa hivyo servanthood very important. Na hii yote tunapofanya basi inafanya tuwe na harmony that is in the church. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka 5 inasema mwili wa Kristo una sehemu nyingi tofauti, different parts of the body, and every part is very important. Very important. So this morning, this is a healthy church, and I wish mimi nikuwe katika church ya namna hii. Nimezungumzia tu vitu vinne ambazo ni very important, ya kwamba ni unyenyekevu, na nimezungumzia kuhusu kutii, nikazungumzia kuhusu unyenyekevu, nikazungumzia kuhusu upendo na roho ya utumishi. Hivi ni vipengele tunavihitaji katika nyumba ya Bwana, watu wa Mungu. Kuna zingine nyingi ambazo tutaendelea kuongea siku nyingine. Na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, unapoendelea kuishi katika nyumba yake, utambue ya kwamba we need to serve God in his house with all these qualities. Naomba tusimame tuweze kuomba asubuhi ya leo. Asante Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya rehema na neema zako Bwana. Hebu fungua tu kinywa chako mwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba unahitaji akupe roho ya utii. Hii utii Bwana katika maisha yetu. Yeye kutii neno lake, kutii watumishi wa Mungu, kutii. Asante Baba, asante Mungu. Naomba unipe utii. Naomba unipe unyenyekevu Bwana. Tunapohudumu katika madhabahu haya, katika nyumba yako, tuwe wanyenyekevu Bwana. Tukutambue wewe Bwana, tutambue viongozi waliowekwa Mungu. Bwana, nipe roho ya upendo Bwana, nipende watu wako. Bwana, niugue kwa mioyo yangu kwa sababu ya shida za watu wako. Jehova, asante kwa sababu utatuinua tukae vizuri. Bwana, nipe roho ya utumishi katika maisha yangu. Asante kwa kila mmoja. Mungu Baba uishie milele mchana wa leo. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako limetufikia katika maisha yetu. Baba Mungu, tunaomba utuwezeshe pale tumepungukiwa. Mungu wangu, naomba Mungu ukatuwezeshe, ukatuinue, tupatie leo roho ya kutii Bwana, tupatie roho ya uvumilivu Bwana katika utumishi, upendo Bwana katika nyumba hii, tupendane mmoja kwa mwingine, tuinuane Bwana, tujuliane hali Bwana katika hali ambazo zile hatuziwezi Bwana. Mungu katuwezeshe. Asante kwa sababu ya roho ya utumishi umeweka katika watu wako Bwana, wamejitolea hata asubuhi ya leo wafike nyumbani mwako, kwa sababu Bwana kuna jambo umeweka katika maisha yao. Bwana, endelea kulikuza, endelea kuliinua zaidi na zaidi kwa ajili Bwana utukufu wa jina lako. Ewe Baba, uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe. Naombea kila mmoja ambaye amefika hapa siku ya leo abarikiwe. Neno lako Bwana likamee mizizi na misingi katika maisha yetu. Tuwezeshe Kristo, tuwezeshe Bwana. Maana ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba tumpatie Bwana makofi mazuri ya shukrani.